Kwa hiyo katika darasa letu la leo tutaendelea kuzungumzia masuala ambayo yanahusiana na maji kupitia hadithi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa tawfiki kuzipitia katika darasa yetu ya leo. Leo tukiwa katika hadithi ya 8 kwa wale ambao watakuwa wamebahatika kupata kitabu hiki cha Bulughul Maram, hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tahuru inai ahadikum idha walagha fihi alkalbu an yaghsilahu sab'a marrat ulahunna biturab. Akhrajahu Muslim wa fi lafdhin lahu falyuriqhu walitirmidhi ukhrahunna au ulahunna. Katika hadithi hii ambayo imesimuliwa na Abu Huraira, anasema Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tahuru inai ahadikum, usafi kwa maana kusafishwa chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu, ikitokea mbwa akakilamba chombo hicho, an yaghsilahu saba marat, basi akioshe chombo hicho mara saba. Maudhui ambayo tulikuwa tunakwenda nayo ni maji, lakini sasa unazungumziwa usafi wa chombo. Unaweza ukashangaa kidogo, mbona kama vile tumehama katika maudhui, tumetoka katika maji tunakwenda katika kukisafisha chombo. Sasa akiosha chombo hicho mara saba, moja kati hizo saba, ulahunna, ikiwa ile mara ya kwanza biturabi, uoshaji huo uwe ni kwa kutumia mchanga. Hadithi hiyo imetoa Muslim. Wa fi lafdhin lahu falyuriqhu. Sasa hili ndio taturejesha katika maudhui yetu kwamba na ayamwage hayo maji yaliyopo katika hicho chombo. Hapa tumerudi katika maudhui, tunaona kama tumehama katika maudhui, badala ya kumalizia maudhui ya maji tumeingia katika vyombo, lakini kuna neno ambalo sasa ndio linaturudisha katika maudhui, si chombo tu kukisafisha mara saba, na yale maji yaliyokuwemo mle ayamwage. Kusema ayamwage maana yake hayafai tena kuyatawadha. Kwa hiyo tumerudi katika maudhui yetu, falyuriqhu. Walitirmidhi, katika tamko lingine ambayo riwaya imepokewa na Imam Tirmidhi, ukhrahunna au ulahunna, ile aliyosema mara kati hizo saba, ile ya kwanza iko mchanga, lakini katika riwaya ambayo imepokewa na Imam Tirmidhi ikataja ukhrahunna au ulahunna, ile mara ya mwisho au ya kwanza kati ya hizo saba ndiyo iwe kwa mchanga. Sasa kabla sijaingia katika ufafanuzi wa kina hadithi hii, nisome na hadithi ya pili ambayo ina mahusiano ya moja kwa moja na hadithi hii ya kwanza. Ya kwanza na ya pili katika darasa yetu ya leo, lakini katika mtiririko wa kitabu na mlango huu ni hadithi ya 8 na ya 9. Hadithi ya 9, wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fil himra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alipokuwa anamzungumzia paka, alisema innaha laysat binajis, paka si najis, innama hiya min at-tawafina alaikum, paka ni katika wanyama ambao wanakuhudumieni, wanakutumikieni, lakini ni ambao wanapita hapa na kule katika maeneo ambayo mnaishi. Kwa hiyo si najis. Wametajwa wanyama wawili. Hadithi ya kwanza inamtaja mbwa na hadithi ya pili inamtaja paka. Maudhui tunakwenda nayo ni maji. Wanaingia hawa wanyama wawili kutajwa. Kwa nini ni hawa wawili? Katika hali ya kawaida ni kwamba katika jumla ya wanyama ambao tunawafuga na kuishi nao, hawa ndio wanakuwa wanaingia maeneo mengi, mbwa na paka. Paka ni zaidi. Paka utamkuta sebuleni, paka utamkuta jikoni, paka utamkuta chumbani. Ikitokea mtu akafuga paka, basi paka anaingia maeneo yote ya nyumba yake. Hakuna sehemu paka anabakisha asiingie. Paka anaingia maeneo yote, na ndio maana wamezungumza hao wanyama wawili kwa kipaumbele.
Tutakuja kuona huko mbele hadithi zingine zinasema kwamba nyumba ambayo kumefuga mbwa basi malaika hawaingii. Lakini tena hapa tunakuta katika maudhui hii ya maji panazungumziwa mbwa katika mazingira kwamba ikitokea mbwa akalamba chombo chako, ili chombo hicho kirudi katika hali yake ya usafi, basi ukisafishe mara saba, na kama kilikuwa kina maji au kina chakula, kile kilichomo mle kimwage. Tunapozungumzia maji, maana ndio tutakuwa tumerudi katika maudhui ya darasa yetu. Kama kuna maji mle, basi yatakuwa hayafai tena kuyatawadha yale maji, uyamwage. Mbwa anafugwa katika mazingira ya dharura. Yupo mnyama mwingine ambaye kuwa kwake ni najisi, anamzidi mbwa, lakini si kawaida kumkuta katika mazingira ya Muislamu. Huyu ni nguruwe. Nguruwe najisi yake ni zaidi ya mbwa, lakini hazungumziwi hapa kwa sababu si jambo la kawaida kumkuta Muislamu anafuga nguruwe. Lakini mbwa, Muislamu anaruhusiwa kufuga mbwa kwa dharura. Dharura zenyewe ni mbili. Kazi ya kwanza ni ya ulinzi, lakini ya pili ni kuwinda. Sheria ya Kiislamu inaturuhusu kufuga mbwa kwa ajili ya ulinzi na inaturuhusu kufuga mbwa kwa ajili ya shughuli za uwindaji. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyomuumba mbwa alivyo, anatofautiana na wanyama wengi sana katika hizo kazi mbili, kazi ya ulinzi lakini pia vile vile ya uwindaji. Nikianza katika swala la ulinzi, mbwa alivyo kimaumbile ni mnyama ambaye ana hisia kuzidi wanyama wengi. Mbwa hata akiwa amelala, kama atapita mtu ambaye ana nia mbaya, mbwa ataamka. Mbwa katika kazi ya ulinzi anawazidi wanyama wengi, yuko tofauti sana kimaumbile. Hilo moja. Kama atakuja mtu ana nia mbaya na mbwa yupo, basi hata kama alikuwa amelala, mbwa ataamka. Lakini huyu anayekuja kwa nia mbaya, hata akija kwa nia ya kishirikina, kama ni mshirikina mchawi, pia vile vile mbwa anatambua na ana sauti maalum ambayo anaitoa. Akija mtu kwa maana ya ushirikina au kwa lengo la kishirikina, mbwa analitambua hilo na ana sauti maalum ya kuashiria kwamba huyu mtu alikuja si mtu wa kawaida. Lakini mbwa pia vile vile anamuona hata Ibilisi. Na ndio maana wakati mwingine inapoadhiniwa adhana, Ibilisi anakimbia. Kama eneo hilo kuna mbwa, utawasikia mbwa wakilia, mbwa wengi wanayo wakati wa adhana, na sauti yao inakuwa ni tofauti na uliaji wa kawaida. Maana yake wanamuona Ibilisi. Sasa kimaumbile, namna alivyoumbwa mbwa, Mwenyezi Mungu alivyomuumba mbwa ni kwamba hisia zake anawazidi wanyama wengi. Kwa hiyo anafaa sana katika kazi ya ulinzi, na ndio maana hata watu wa vyombo vya usalama wanamtumia sana mbwa katika baadhi ya shughuli zao, hata kutambua harufu ya vitu ambavyo si salama kwa matumizi ya kawaida, wanamtumia sana mbwa. Hisia zake anawazidi wanyama wengi. Lakini katika kuwinda pia vile vile sheria imeturuhusu kutumia mbwa katika kuwinda. Unaweza kutumia mbwa, unaweza kutumia wanyama kama ndege ambao wana kucha na wanaweza kushika wanyama wadogo wadogo. Unaweza kutumia ndege na mbwa. Kwa upande wa wanyama ni mbwa. Na katika uwindaji mbwa anapata hisia za harufu ya mnyama. Wakati mwingine yeye ndo anajua, wewe kama binadamu unaweza usijue. Basi utaona tu mbwa akianza kuhangaika na kupita katika mapito yale yale aliyopita huyo mnyama ambaye tayari kishaanza hisia zake. Na mara nyingi anapita maeneo yale, na kadri anavyomkaribia zipo ishara na dalili, utaona namna anavyotikisa ule mkia. Sasa hizi ni sifa ambazo anazo mbwa. Wanyama wanaowinda wako wengi, simba anawinda, chui anawinda, hawa wana uwindaji wao mpaka muone mnyama kutoka mbali. Simba yeye anaanza na harufu, na ni mbwa yeye anaanza na harufu. Hata mnyama mwenyewe hajamuona, lakini harufu pia anaanza na harufu na anaanza kumtafuta mnyama huyo. Kwa hiyo kwa dharura hizo mbili ya ulinzi na uwindaji, tumeruhusiwa kisheria kufuga mbwa. Sasa unapofuga mbwa, maana yake yupo katika mazingira yako. Inapofika Hatua ya kwamba yupo katika mazingira yako, anawezekana akawa anaingia maeneo mbalimbali. Sasa ikifikia akalamba chombo ambacho wewe unakitumia matumizi mbalimbali, basi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema twahuru inai ahadikum, kukisafisha au usafi wa chombo cha mmoja wenu, ikitokea mbwa amekilamba, basi akioshe mara saba. Katika hadithi hii kuna vitu kama vitatu ambavyo tunavipata. La kwanza, kuonyesha kwamba mate ya mbwa ni najisi. Wanazuoni wanasema kinywa chake ni najisi, na wametofautiana. Je, ni kinywa chake kwa asili yake ni najisi au kwa sababu wakati mwingine anakula vitu ambavyo ni najisi? Sasa katika ikhtilafu hiyo iliyopatikana kati ya wanazuoni, wanasema hapana, ni mdomo wake na mate yake ndiyo najisi. Sawa sawa, ametunzwa katika mazingira mazuri, hali vya najisi vichafu, bado mbwa atabakia kuwa mdomo wake ni najisi. Akilamba chombo chochote kile lazima kioshwe mara saba, kwa sababu mbwa wengine wanalelewa na kutunzwa katika mazingira safi kabisa, hakutani na najisi kabisa, na kwa namna anavyohudumiwa, anapewa chakula kizuri, najisi anaweza akaiepuka kabisa. Je, hoja inajengeka hapa. Mbwa aliyolelewa katika mazingira kama haya, akikilamba chombo ndio hakioshwi mara saba? Akinywa maji katika chombo, na unywaji wa maji wa mbwa tunafahamu anakunywa kwa kulamba, yakabaki yale yaliyobaki tunaweza kuyatumia, kwa sababu mbwa huyu kalelewa katika mazingira mazuri na ya usafi, hata siku moja hali najisi. Jibu ni kwamba hata mbwa aliyolelewa katika mazingira haya akikilamba chombo lazima kioshwe mara saba ndio kitakuwa safi, hata kama mwenyewe kalelewa katika mazingira safi kabisa. Kuna watu wanalea mbwa kama analea binadamu, anaogeshwa shampoo nini, hayupo kabisa katika mazingira ya najisi najisi, uchafu uchafu, lakini hukumu bado inabaki pale pale kwamba kinywa chake na mate yake ni najisi. Lakini ikhtilafu nyingine ikasema, je, ni mwili wake wote au ni mate tu? Sasa hapa wanazuoni wakaenda mbali zaidi. Kuna waliosema kwamba ni mate yake tu ndio najisi, lakini mwili wake si najisi. Lakini wanazuoni wengine wanasema hapana, hata mwili wake wote ni najisi, hata mwili wake wote ni najisi. Wanyama wengi tunafahamu na tutakuja kuona huko mbele ni kwamba tunaweza kunufaika na ngozi zao kwa kufanyia shughuli mbalimbali. Je, mbwa ni najisi yake ipo katika mate na mdomo tu, ni kwamba ngozi yake inaweza ikatumika katika shughuli mbalimbali, ni kwamba mtu akatandika sehemu akasali juu ya ngozi hiyo? Hii ni hoja ya msingi. Sasa wanazuoni na kauli iliyokuwa raja kwamba mwili wake wote mbwa ni najisi, pamoja na kwamba hadithi inasema akilamba chombo, kukisafisha chombo hicho ni kwa kukiosha mara saba, ni kwamba yale mate yake ni najisi. Sasa mate yanatokana na nini? Ukienda kwenye biolojia huku, mate yanatokana na kuna vitezi fulani ambavyo ndio vinazalisha mate. Sasa kile kitezi ni nyama. Kwa hiyo kama mate yanazalishwa na nyama afu yakawa ni najisi, basi hata kile kinachozalisha mate hayo na chenyewe kitakuwa ni najisi. Kwa hiyo mwili wake wote utakuwa ni najisi, kwa maana hatuwezi kunufaika wala kuitumia ngozi ya mbwa kama zinavyotumika ngozi zingine kwa shughuli mbalimbali, kuanikia vitu mbalimbali, vyombo, unga, vyakula na hata kusalia. Ngozi za wanyama wengine baada ya kufanyiwa dibaghi zinaweza zikatumika katika matumizi yao, lakini si ngozi ya mbwa na nguruwe. Hilo la kwanza katika faida zinazopatikana katika hadithi hii kwamba kinywa cha mbwa ni najisi. Lakini la pili linalopatikana hapa katika hadithi hii ni kwamba hicho chombo chenyewe kusafishwa kwake ni lazima iwe mara saba. Moja kati hizo saba, sawa sawa ni ya mwanzo au ya mwisho kati hizo mara saba, basi iwe ni kwa mchanga. La kwanza tumesema mbwa ni najisi. La pili, kukitoharisha chombo ambacho kimelambwa na mbwa iwe ni mara saba, na la tatu, moja kati hizo saba iwe ni kwa mchanga. Sasa hadithi ya pili ambayo inamzungumzia paka, na kama tulivyosema hawa wanyama wawili ikitokea mtu akawafuga ni kwamba wanapita maeneo mengi katika nyumba yake na katika vyumba mbalimbali, na paka anamzidi mbwa. Mbwa anaweza kuwa na mpaka, Anaweza kuwa amejengewa banda lake, ataishi hapo, na anaweza asiingie kabisa katika sebule au vyumba vingine ambavyo mwenye mbwa huyo ndio anaishi, anaweza asiingie, anaweza akaandaliwa mazingira namna hiyo. Japokuwa wako watu wengine wana wafuga mbwa mpaka mbwa naye ana chumba chake maalum ndani ya nyumba, au anaingia katika kila chumba. Wako watu wanaishi hivyo na mbwa, na mbwa huyo hafanyi kazi ya ulinzi wala hafanyi kazi ya uwindaji, kama mapambo. Sasa sisi kama Waislamu na sheria ya Kiislamu imeturuhusu kufuga mbwa, tunasema kwa dharura hizo mbili, ulinzi, lakini pia vile vile kazi nyingine ambayo ni ya dharura ni uwindaji. Sasa unakuta paka yeye anaingia maeneo mengi, na ndio maana anaingia maeneo mengi na anagusa vyombo mbalimbali. Kama hadithi zingeeleza kwamba paka naye si msafi, akilamba chombo chochote kile, basi tukisafishe mara saba au hata mara moja tu, basi ingekuwa ni kazi kubwa sana. Paka kila sehemu yuko, na wakati mwingine unaweza ukalala ukakuta naye kalala kifuani kwako. Basi hata kazi ya kusafisha kinachoguswa na paka ingekuwa ni kazi kubwa sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam ametufanyia takhfifu katika upande wa paka, na akamuita kwa jina mina tawafina, ni katika wanyama ambao kwanza, maana ya kwanza tawafina ambao wanazunguka sana katika maeneo yenu mbalimbali. Lakini maana ya pili ya tawafu, kwa sababu tawafina ni jamu ya tawafu, ni wale ambao wanakuhudumieni, wanakutumikieni kwanza kwa upole, lakini kwa uaminifu mkubwa, na paka ndio yuko hivyo. Kwa hiyo paka yeye si najisi. Kwa ufupi hizo ndio hadithi mbili ambazo zinaelezea wale wanyama ambao tunakuwa nao mara kwa mara katika maeneo yetu. Inapotokea sasa wakalamba chombo ambacho ima kina chakula au kina maji ambayo tunaweza kutilia udhu au kuyatumia katika matumizi mbalimbali, ambayo sasa ndio maudhui ya mlango wetu, kwamba yanapokuwa maji hayo yamelambwa au amekunywa paka yakabaki, hakuna wasiwasi wowote ule kisheria kuyatumia maji hayo, kwa sababu paka kwa hadithi hii si najisi. Lakini kinyume chake mbwa akiyaramba maji au akiramba chombo, basi ili kirudi katika hali yake ya usafi, basi chombo hicho kioshwe mara saba, moja kati ya hizo saba iwe ni kwa mchanga. Wamejaribu watu kufanya utafiti kwa nini saba na kwa nini mchanga, wameyapata majibu waliyopata huko. Sasa katika majibu yaliyopatikana kwamba katika mate ya mbwa kuna bakteria ambapo watu wamefanya utafiti kitaalamu, wanaonekana bakteria hao hawafi isipokuwa kwa mchanga ndio watakufa. Osha mara saba, lakini usipotia mchanga ndio watakufa. Hili kiimani sisi halitushughulishi sana, kwa sababu mtu anaweza kuleta hoja kwamba baada ya kugundua bakteria hao na sampuli yao, jinsi walivyo, sifa zao, anaweza mtu kutengeneza dawa akatia katika chombo ambacho kimelambwa na mbwa au bakteria wakafa mara moja. Je, ndio itatosha ikawa imeoshwa mara moja tu? Kama hoja ilikuwa ni bakteria ambao hawafi isipokuwa kwa mchanga, zikitengenezwa kemikali zikaweza kuwaua bakteria kwa kuosha kwa kemikali hiyo mara moja tu, tutaacha zile saba? Hapana, kwa maelekezo ya hadithi bado tutalazimika kuosha mara zile zile saba. Ndio maana nasema kuna watu wamefanya utafiti kwa nini mara zile mara saba, lakini utafiti mwingine kwa nini utumike mchanga. Sasa hawa wanasema kwa nini, kwa nini, kwa nini, wanaweza kuja na majibu mengine kwamba akapata kitu mbadala cha kusafishia. Haina maana kwamba itatuhamisha sisi katika maagizo ya hadithi haya. Na kama nilivyosema, hadithi inaposomeka hapa ni maelekezo kabisa. An yaghsilahu sab'a marat, akioshe hicho chombo mara saba. Kwa hiyo ni maelekezo na maagizo. Kwa hiyo hata ikigundulika kemikali yoyote ambayo itapelekea hao bakteria kufa kwa kuoshwa na hiyo kemikali mara moja tu, bado kama taabudi tutalazimika kukiosha chombo hicho mara saba, na yale maji yaliyokuwemo katika chombo hicho hayatafaa tena kuyatumia, na kama kutakuwa kuna chakula basi chakula hicho kimwagwe, na hata kama kingekuwa kingi kwa mbwa kukila au kukilamba chombo hicho, basi chombo hicho itabidi kisafishwe na chakula hicho kimwagwe, maji yamwage, chakula kimwage na chombo kisafishwe mara saba, ndio kitarudi katika hali yake ya kawaida na kuweza kutumika tena.
Kwa leo tutaishia hadithi hizi mbili, maanake hadithi inayofuatia inafungua maudhui nyingine kabisa. Kwa hiyo nisingependa tuchanganye maudhui, tutaishia hiyo hadithi ya 9 ambayo kimsingi inakwenda kukamilisha yale masuala yote ambayo tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na maji. Lakini kwa hizi hadithi mbili za leo zimezungumzia hawa wanyama wawili ambao wana hukumu tofauti. Mbwa ni najisi na kikilamba chombo atakuwa amekinajisi chombo hicho, na ili kukirudisha katika hali ya kawaida basi kioshwe mara saba. Moja kati ya hizo saba hiyo ni kwa mchanga. Lakini upande wa paka, paka yeye si najisi, akilamba chombo, akila chakula kabaki au akanywa maji akabaki, maji yale mtu anaweza kuyatumia kwa matumizi hata ya udhu. Wallahu a'lam. Kama tulivyosema katika darasa zetu za mwanzo, kwa kiasi kikubwa darasa letu itakwenda kwa mfumo wa kushirikishana. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote kwa hizi dakika zilizobaki anataka kuchangia au anataka kupata ufafanuzi kwa haya tuliyoyasema leo na kabla leo, tunamkaribisha. Wa alaikum salam.
Kuna jambo moja umetugusia, nadhani kama hujalimaliza. Kwa nini kuna nyumba ikifugwa mbwa malaika hawaingii?
Unataka kujua sababu kwa nini?
Naam.
Na wanazuoni wanasema malaika wasioingia ni wale malaika wa rehma. Mbwa ambayo kuna fugwa mbwa, nyumba ambayo kuna picha. Picha kwa maana ya mchoro na picha kwa maana ya sanamu. Nyumba hizo malaika wa rehma, malaika wa kheri hawaingii. Haina maana kwamba malaika wote hawaingii. Malaika wako wengi na makundi tofauti na kazi mbalimbali. Wako malaika ambao wanaandika matendo yetu, hawa wanaingia hata kama kuna mbwa nini, wanaingia na wataandika. Yako maeneo ambayo malaika huwa hawaingii. Mtu akiingia khala, akiingia msalani, malaika hawaingii, lakini haina maana kwamba utakachokifanya huko hata kikiwa cha kipuzi hawataandika, wataandika, japokuwa wao hawaingii. Mtu anapoingia khala, malaika hawaingii. Mtu anapotoa nguo zake zote, kama anaoga anafanya nini, malaika wanaondoka eneo hilo. Lakini pia vile vile mtu anapokuwa faragha na mkewe, pia vile vile malaika wanatoweka eneo hilo. Ushahidi wa hili katika zile dalili za mwanzo ambazo alikuwa akizipata Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume, kuonyesha kwamba sasa anaandaliwa kuwa mtume. Alianza kuota ndoto ambazo akiota usiku, mchana inatokea kama alivyoota usiku. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia wakati bado hajapata utume, akiwa yupo chumbani na Bi Khadija, akashtuka Mtume, anamwambia Bi Khadija, kuna mtu amesimama hapa. Yeye anamuona, Bi Khadija hamuoni, alikuwa ni Jibril. Bi Khadija akamuuliza yukoje? Akasema mtu amevaa nguo nyeupe alafu anawaka na meremete. Sasa alichokifanya Bi Khadija, maana hamuoni, anayemuona ni mtume peke yake, na hapo bado hajapata utume. Hizi zilikuwa ni dalili za mwanzo za kwamba yeye si mtu wa kawaida. Baada ya kumwambia maneno haya Bi Khadija akaja akakaa mapajani kwa mtume, akamkalia mapajani, akamuuliza, yupo bado unamuona? Sasa ndio, bado namuona. Akatoa hijabu yake, akatoa ushungi, akamuuliza bado yupo? Akasema hayupo. Kwa elimu aliyokuwa nayo Bi Khadija akamwambia huyo ni malaika. Alijuaje kama ni malaika? Nasema mtu anapokuwa faragha na mkewe, malaika wanatoweka. Mtu anapokuwa ameingia msalani, malaika hawaingii. Kwa hiyo kile kitendo cha Bi Khadija kutoa stara yake, kutoa hijabu yake, maana sasa ni faragha ya watu wawili. Yule malaika Jibril alitoweka. Kwa hiyo swali lako ni kwamba malaika wasioingia katika nyumba ambayo panafugwa mbwa, kuna picha, kuna sanamu, ni wale malaika wa kheri. Lakini malaika wenye majukumu mengine wanaingia katika nyumba hiyo wakiendelea na majukumu yao, au malaika wa kuandika na kudhibiti yale tunayofanya. Lakini wako malaika wa ulinzi. Kila mtu ana malaika wa ulinzi. Malaika wa ulinzi maana yake wanakulinda usipatwe na lile ambalo hukuandikiwa. Kwa maelezo ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto anapokuwa tumboni kwa mama yake akafikisha miezi 4, anapuliziwa roho na kuandikiwa kila kitu mpaka umri wake, Na atakuwa namna gani na atafariki lini, kwa sababu gani, anaandikiwa na yote atakayompata katika maisha yake. Sasa wako malaika ambao wanafanya kazi ya ulinzi, wako mbele, wako nyuma. Lahum muaqibatu min baini aydihim wa min khalfihim yahfadhunahu min amri llah. Hii ni aya katika surati Ra'd. Kila mmoja ana malaika, wako mbele, wako nyuma, wanakuhifadhi na mambo ya Mwenyezi Mungu ambayo hukupangiwa yakukute yasikukute. Na ndio maana wakati mwingine linaweza katokea jambo katika mazingira ambayo unaweza ukashangaa. Mathalan, mmekaa ndani ya nyumba mnazungumza, ukahisi kwamba unataka kutoka nje mara moja uteme nini mate au kitu kama hiko. Kitendo cha wewe kutoka, nyumba inadondoka, watu wakaumia au watu wakafa mle na asitoke mtu. Kwa nini huyo alitoka? Malaika wakiangalia katika mafaili wanaohusika katika tukio hili, ajali hili, wewe haupo, lakini mbona uko pale? Watafanya kile linalowezekana, utatoka tu pale. Lahum muaqibatu, hao ndio wanafanya kazi ya ulinzi. Kwa hiyo wale malaika ambao wana kazi maalum kama hiyo ya ulinzi, kuandika matendo yako mazuri na mabaya, wataingia hata katika nyumba ambayo panafuga mbwa. Maana kinyume chake, kama watu tungelijua hilo, au yale mabaya yako unataka kuyafanya, unafuga tu mbwa afu unayafanya ili asiandikwe, unayafanyia ndani, nje kuna mbwa, basi malaika wanakuwa hawaandiki kwa sababu hawaingii, ila wao wana kazi maalum, wanaingia na wanaandika. Ni wale malaika wa kheri na malaika wa rahma ndio hawaingii katika nyumba ambayo kunafuga mbwa na nyumba ambayo kuna mapicha na masanamu. Wallahu a'lam. Naam.
Kuna mtu akilia anaona shetani, alafu kuku akilia anaona nini na inapita.
Jogoo anapowika kila inasemekana kwamba anaona malaika anapowika jogoo. Wanaoona shetani ni mbwa na punda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mimi niko nauliza, mfano mimi ndo na huyu mbwa naye na paka naye, lakini hao mbwa wenyewe, huyu mbwa ana michezo na huyu paka, labda hivyo kamng'ata kidogo na nini. Sasa sijui nitatumia mbinu gani ya namna kumtwalisha huyu paka, au sijui hapa inakuwaje jibu lake.
Sheikh anasema yeye anafuga wote wawili, mbwa na paka. Unamtayarisha paka ili afanye nini? Naye akasali. Maana kama kuchafuka atakuwa kachafuka paka tu, si wewe. Na hakuna haja wala ulazima kumsafisha huyo paka, kwa sababu tahara ni wewe ndio unatakiwa kuwa tahara, na vyombo vyako ambavyo unavitumia, nguo zako ndio inatakiwa viwe safi na si paka. Naam, niliona mkono mwingine nyuma pale.
Masharti ya kufuga mbwa ni mawili, awe ni kwa ulinzi ama uwindaji.
Au
Na ukasema wako wengine wanafuga bila masharti hayo, sasa wale wana hukumu gani?
sasa wanachokifanya maana yake watakuwa wanapoteza zile fadhila za nyumba hiyo kuingia malaika wa kheri bila sababu yoyote, bila dharura yoyote. Wewe kama Muislamu sawa, ukifuga mbwa malaika wa kheri hawataingia, lakini unayo dharura, umemfuga kwa sababu ya ulinzi. Wakati mwingine tunakwenda mashambani, polini huko, labda kuna kama nilivyosema, mbwa ni mnyama ambaye kimaumbile ana hisia. Hata wanapokuja wanyama wengine ambao wana madhara, mbwa atakuwa wa kwanza kutoa taarifa, hata kama yeye hatamuweza yule mnyama, lakini utaisikia tu sauti ya mbwa, utajua hapa tayari kuna kitu kimeingia. Waje watu au wanyama wengine ambao ni wakubwa kama simba nini, mbwa utasikia tu sauti yake. Kwa hiyo unakuta ni dharura ndio imekupelekea ukakosa hizo fadhila za kuingia malaika wa kheri. Sasa mtu anafuga mbwa si kwa kazi ya ulinzi wala si kwa kazi ya kuwinda, maana yake anazikosa zile fadhila za kuingia malaika wa kheri bila sababu yoyote, kwamba amepata dhambi, hajapata dhambi, maana yake sheria inaruhusu kufuga, lakini sasa amefuga bila dharura yoyote, anapoteza zile fadhila za kuingia malaika wa kheri. Sio, nafikiri nimeeleweka.
Mbwa umeelezea kwamba mate yake kwamba akilamba chombo inatakiwa aoshe mara saba, na ukafanua ukasema kwamba hata mwili wake inaonekana ni najisi, na kwa mfano kinyesi chake labda mikojo yake na mwili wake hakugusa, kwa hiyo itakuwa ni uoshaji ule ule mara saba au kuna tofauti hapo?
Kiosho ni mara saba choo. Sasa kwenye kuachia najisi, Mwili umesema mwili wote ni najisi, kwa maana hatuwezi kunufaika. Kwanza nyama yake.